Muendelee nao madiwani, miradi inapendeza. Kero kubwa ya wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ni pale hela ya Mama Samia inavyoenda tofauti. Yaani hela inavyoenda tofauti, kwa kweli sisi wajumbe wa kamati ya siasa akiwepo na bosi wetu hapendi. Tunapenda kuona ile hela miradi inaenda vizuri. Lakini kwa wilaya hii mwenyekiti, sitakuwa na neno la kusema zaidi ya kusema Mungu awabariki sana. Mnasimamia vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani hakuna shaka. Yaani hakuna shaka kabisa. Yaani iko vizuri. Yaani huku hata ikiwezekana unaweza usije tukatumia tu mitandao. Yaani ile mawasiliano ya kimtandao. Kwa sababu hata unavyokuja kusadiki, yani unakuta mambo yako vizuri sana. Hongereni sana. Lingine napenda kumpongeza sana DC. DC, mimi nilikuwa tu na tatizo moja ambalo limekuwa sasa ni kero. Huduma za mama na mtoto. Huku hospitali tunaambiwa huduma za mama na mtoto ni bure. Lakini ukifika pale kwenye uzazi kuna kagarama wa mama tunatoa. Tunapigwa pale. Alafu hakuna kiwango maalum. Unaweza ukaambiwa mtoto anaenda kufanyiwa operation, mke anaenda kufanyiwa operation, baba lete 150,000, baba lete yani hivyo. Kumbe huku ipo kabisa 300,000. Haya majengo ni mazuri sana, Mama Samia ameyaleta. Huduma za afya tumeziboresha. Sasa kwenye kujifungua tena tunaanza kupigwa. Hata raha, yani hata raha ya mke wako kuwa na mjamzito sasa inakuwa kero sasa. Lakini nachomshukuru Mungu, mmepunguza mpaka kuzaa. Sasa tukipunguza kuzaa hizi shule ambazo tunazidi kuzijenga, tutawapeleka wakina nani? Lakini moyo wangu ukapata faraja sana kwa DC huyu. Tukiwa kule akasema nalibeba, nitatumia vyombo vyangu kwa sababu hii hatutavumilia. Yaani hatutavumilia. Je, hizo hospitali vifaa haviji? Alafu sasa cha ajabu hiyo 300,000 unatoa, unapewa risiti? Hiyo ni juu kwa juu hiyo. Hiyo inaenda hiyo. Tena kuna sehemu nyingine unapeleka mgonjwa, mama anapelekwa kule theater, yule muuguzi anaandika lete maji mawili, yani wanakuandikia maji mawili, soda, biskuti. Yani wewe unakimbia kule, mtoto yuko kule theater, unapeleka na chips. Eti wakimaliza kazi wapige. Lakini hao watu wanalipwa. Kwa hiyo mama anahangaika sana, lakini kuna watu wanamhujumu mama. Kwa sababu tutasimama sisi kuomba kura, unaombeje sasa? Huduma ya mama mtoto bure, watu wanazomea, nilitoa hela jana. Kwa hiyo nashukuru sana DC. Na tuendelee sana kuombea huu uongozi huu. Hawataki mama anyanyasike. Alilibeba jana, hivi anaanza kulifanyia kazi, na ni matumaini yangu mwenyekiti, DC atatuletea majibu mazuri. Lingine, viongozi wangu wa makata na madiwani, hizi 300,000 hizi mwe mnazifuatilia. Na nyinyi wakina mama mnavyolipwa kule, mwe mnakuja kwenye chama mnasema. Sasa mtu yani imekuwa mazoea, wanajua tu ataenda wapi huyu, ataenda kufanya nini. Kuna mambo mengine ambayo hayavumiliki, lakini nashukuru sana, nawapenda sana. Tuendelee kushikamana.